Nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka tujifunze na ni neema ya Kristo ili tupate kitu ambacho kitatusaidia. Kuna topic inasema hivi kwamba unapoota ndoto sita hizi, jua wewe ni mama huruma au baba huruma, na hiyo italeta changamoto kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu hawajizuii, mamilioni ya watu wanashawishika kirahisi, mamilioni ya watu wamejikuta wanajitoa kwa watu wasio sahihi, mamilioni ya watu hawana misimamo na hawawezi kukataa. Ukiona umekuwa ni mtu mwanaume au mwanamke wa Mathayo 7:7, yani omba, unatoa, unatafutwa, unaachiliwa, unajiachia achia, iwe ni kwa marafiki, iwe ni kwenye mapenzi, iwe ni kwa watu, hauna misimamo, haureason, haujaji, ni hatari sana. Hizi ndoto Mungu anataka ubadilishe fikra, mawazo na maamuzi ya maisha yako ili uanze kuweka mipaka na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Lakini ndoto ya kwanza, unashangaa unazini na wanawake au wanaume tofauti tofauti ndotoni. Hiyo ni ishara kuna milango umefunguliwa ya kishetani ambayo ni tamaa tamaa na mawazo yasiyofaa au na vitu visivyofaa. Kwa hiyo roho chafu zinaharibu maisha yako, lakini pia na kuconnect na giza. Lakini ukifuatia maisha yako ya kimwili, kama unazini zini na unafanya mambo ya kishetani, hakikisha unayaacha haraka. Lakini ndoto ya pili, unashangaa wewe unahonga ndotoni. Kuhonga, labda unahonga magari, ni wanawake au ni wanaume, wewe unahonga honga fedha, makampuni nini. Na maana Mungu anakwambia, anakuonya kwamba utafilisika sio muda mrefu na utapoteza ile baraka yako. Kwa hiyo lazima uombe ili ujitenge na kile roho za uharibifu, kupoteza, lakini pia kuingia kwenye mikataba ya kishetani. Lakini tatu, unazalia mtu au unanyonyesha ndotoni, ni kupoteza utukufu, kupoteza kibali, lakini pia kumkufuru Mungu. Unapoona hivyo ni ishara ya mama huruma, baba huruma, kitu ambacho baadaye kitakuja kukukosti na ukakosa neema ya Mungu na ukajikuta unaingia kwenye mikataba na watu wasio sahihi. Lakini nne, unashangaa unajilegeza kwa kila mwanaume na kila mwanamke ndotoni. Unashangaa unalembulisha macho au kuna vitu unafanya vya kishetani vya ushawishi ndotoni, kizinaa au umalaya malaya. Ina maana haya yote yakiwa yanaendelea kwako, jua moja kwa moja ni shetani anakutumia wewe bila kujua, na unajikuta kwenye ulimwengu wa roho ni kahaba wa kiroho. Lakini kitu cha tano, unashangaa unaona upo uchi ndotoni, kila wakati uko uchi, kila wakati uko uchi, unatembea uchi au uko peku, unatembea peku. Ina maana ni vitu unafanya ambavyo havimpendezi Mungu. Kumbuka Ibrahimu, kumbuka Adam alipofanya mambo ya kishetani na Hawa wakamwasi Mungu, walijikuta wako uchi. Kwa hiyo ni kupoteza utukufu, neema. Ina maana kuna mambo yanaendelea kwenye maisha yasiyompendeza Mungu yatakayo kufanya upoteze thamani. Lakini sita, kila wakati unashangaa upo kwenye matope au upo kwenye mavi. Ina maana kuna vitu kwenye maisha ambavyo vinakupaka hali ya kukataliwa, kuonekana wa ovyo, au kuna matendo unafanya kwenye maisha yako yasiyompendeza Mungu. Ni wakati wako wa kutafakari njia zako, kuomba rehema na kumrudia Mungu na kuacha mambo yote yasiyompendeza Mungu. Mamilioni ya watu leo wanateseka si kwa sababu wangeteseka, ila hatuna muda wa kufata ile misingi inayompendeza Mungu ili tuweze kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo unapoota ndoto hizo usipuuze, ni Mungu anataka kuonye ili utembee katika usafi, uweke mipaka kwenye maisha yako, uangalie kile kisichompendeza Mungu na watu wasio sahihi kwenye maisha yako, uhakikishe unawaondoa, uhakikishe unafanya mambo yanayompa Mungu utukufu ili uweze kuwa nyota na mtu atakayevutia zaidi na zaidi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Na kuombea kwa Mungu, Mungu aachilie roho ya kujitenga na kila roho chafu na kila mamlaka ya giza yaanguke. Mungu akurehemu na akusamehe. Sasa ni muda wako wa kuomba rehema, kumwambia Mungu nisamehe. Kama utaweza kufunga, funga hata siku 3, aidha masaa 24 au masaa 12, ili Mungu azidi kukurehemu na kukusamehe. Lakini pia jifunze kusamehe na kuachilia na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Na kuombea Mungu akutenge na kila roho za aibu, roho za kuteswa, roho za kuibiwa, roho za kuonewa, roho za kukosa mwelekeo na roho chafu. Mungu akufungulie milango na baraka ya mafanikio, na akupe ndoa, akupe mafanikio, akupe uhuru na akupe ushindi kirahisi. Amani na furaha vikatawale, upendo na mamlaka ya Mungu vikakuandame. Na kuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu. Kama una maji, una mafuta, amsha. Nikishaviombea vitaharibu nguvu ya dhambi, vitavunja kila nila na kuteketeza kila roho chafu zote zinazokufuatilia, na neema ya Kristo itakuwa ndani yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji yaliyoinuliwa na mafuta. Naachilia nguvu ya kuvunja nira, kuharibu uchawi, kuteketeza ushirikina, kuharibu vifungo, kuharibu kila tabia chafu na kuvunja na kuondoa kila dhambi na nguvu ya dhambi zote kusamehewa kwa jina la Yesu Kristo. Maji na mafuta, sikiliza, umebeba nguvu ya Mungu kufanya ishara, miujiza, maajabu, kuondoa mapooza, kuondoa dhambi, kuondoa mateso, kuondoa majanga, kuondoa kukosa ndoa, kuondoa kukosa mafanikio, kuondoa tabia zote chafu, na mtu huyu kumbariki, kumweka kwa ajili ya upendo wa Kristo, kumweka kwa ajili ya upendo wa Mungu Baba, kumweka kwa ajili ya neema ya Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Mungu ni katika jina la Yesu Kristo. Maji umepokea nguvu na uweza, utatumika kama point of contact kwa huyo dada, kwa huyo kaka, kwa huyo mama, kwa huyo mtoto, kuleta miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, ufungulivu, baraka na neema, na kufunga kila milango yote ya shetani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Tumia hayo maji na mafuta namba, lakini pia unaweza kunywa maji hayo ukapaka, na hakikisha na kuamini kwamba neema ya Mungu umeipokea na uanza kuishi maisha masafi. Mwamini Mungu, mtegemee Mungu. Mungu atanyosha mapito. Hata kama ulikuwa umeasi, mrejee Mungu, atakurehemu na kukusamehe. Mungu hakuchukii wewe, anachukia dhambi zako. Unapoziacha ukaomba rehema, ukamrudia, atakusamehe kabisa, atakutumia kabisa, na utaanza kuona mambo makubwa ya rohoni na ya mwilini yakitokea kwenye maisha yako. Nakupenda. Yesu anawapenda kupita kawaida. In Jesus name. Shalom. Amen.